Kama kina Nyaga na ule jamaa anaitwa Balala kutoka Coast. Hiyo same same 2007 ndiye imejirejelea 2027 ambayo inarudi. Na sababu gani? Itakuja na a lot of force. Manake ukiuliza wale watu ambao wanapinga Ruto, including Songa Songa, uliza Songa Songa the difference. Wewe unasema Ruto mbaya nini nini nini, tupatie point moja ambayo itafanya Ruto aende nyumbani. They don't have any theory. Wanasema tuache mzee aende, alafu tujipange baadaye. Hiyo haitawezekana. Number two, ukianza kuangalia katika mambo ya economy ambayo sisi hatujaanza kuifeel sahihi, ni IMF ndio inatuelezea ya kuwa Kenya imemove kutoka position 8 iko position 6. Sio Ruto anasema, ni IMF inasema. That means that there is a positive ambayo inatoka katika Wakenya, si ndivyo? Sasa si kitu kama hiyo na hizo indicators, sisi watu kama kwa mfano wa Western tunangoja hii barabara ya Rironi ikifika Malava ditik, kura yote Western kwa mfuko, kura yote Nyanza kwa mfuko, Coast yote kwa mfuko. Niambie Gachagua and his group, kura ataipata wapi apart from Mount Kenya? Na ndio maana nasema 07 kulikuwa na Kibaki, alikuwa na yote Mount Kenya, sivyo? Kulikuwa na Eugene, alikuja na yeye na hakuna na kura, sivyo? Kulikuwa na watu kama Kombo, kulikuwa na likes of Gachagua, alikuwa kama nini kule kwingine, walikuja na kura ngapi? Still with that Raila was ahead of them. Na ndio mimi nasema 2027, mark my words, no one is competing with Ruto. Hakuna. Not unless walete mtu mwingine kutoka kwa street, lakini hao ambao naona kina Matiang'i ya wasting time. Asante bwana Spika.